By force.
Bingwa dunia wa mbio za marathon Mkenya Eliud Kipchoge alishindwa na Muethiopia Shura Kitata kwenye mbio za London Marathon, huku Brigid Kosgei wa Kenya akihifadhi taji lake kwa kushinda mbio hizo kwa kinadada. Mwanahabari wetu Ahmed Bahaj anaarifu zaidi.
So Brigid Kosgei delivered,
Ukurasa wa kitabu cha mbio za marathon duniani ulicharika huku mambo yakigeuka kuwa ndivyo sivyo, kinyume na matarajio ya mashabiki duniani. Bingwa wa dunia wa Olimpiki katika mbio za marathon Eliud Kipchoge alishindwa kutetea taji lake la London Marathon kwa kumaliza katika nafasi ya 8.
2:02. It wasn't quite.
Shura Kitata wa Ethiopia alishinda mbio hizo zilizotazamwa na maelfu ya watu duniani kwa kuandikisha muda wa saa 2 dakika 5 na sekunde 42. Vincent Kipchumba wa Kenya alikuwa kifutio machozi cha Wakenya kwa kumaliza katika nafasi ya pili kwa saa 2 dakika 6 na sekunde 41.
What a finish! It's Kenya.
Sisaya Lemia wa Ethiopia naye alimaliza katika nafasi ya tatu kwa muda wa saa 2 na dakika 5 sekunde 45.
I am really disappointed. I thought I could run better, but I had a problem with my right here actually blocked all the way, all the halfway. It was really blocked, and I don't know what happened. And then my side of the legs actually was really cramped.
Matokeo haya yalivunja nyoyo za mashabiki wengi wa Kenya waliokuwa na hakika ya kwamba Eliud angeendeleza ufalme wake kwa marathon.
Tuko na huzuni na tuko na furaha kwa sababu tulikuwa tunatarajia mwanariadha Eliud Kipchoge aweze kushinda, lakini Mungu sijui vile alifanya siku ya leo, kwa sababu tulikuwa tunatarajia Kipchoge, lakini iwapo Kipchoge atarudi tena mara ya pili, tunatarajia atashinda. Labda leo hakuwa na motivation ya kutosha siku ya leo, lakini next time atashinda. Lakini leo tumefurahia kijana chipukizi kutoka Kapseret constituency, mtoto wa nyumbani, mtoto wa masiwa anayeitwa Kipchumba.
Kipchumba. Next time atashinda.
Next time huyo ndiye atakuwa mshindi. Alishindiwa tu mali kidogo sana.
Nimefurahia kwa Kipchumba, lakini Kipchoge ametulet two down, lakini next time atajitahidi.
Upande wa kinadada, Brigid Kosgei anayeshikilia rekodi ya dunia ya marathon alitetea taji la mbio za London Marathon kwa kuandikisha ushindi wa masaa 2 dakika 18 na sekunde 58. Sarah Hall wa Marekani naye alimaliza katika nafasi ya pili huku Ruth Chepngetich wa Kenya akimaliza kwenye nafasi ya tatu. Ingawaje Brigid alishindwa kuvunja rekodi ya dunia aliyoiweka katika mashindano ya Chicago Marathon ya saa 2 dakika 14, aliwapatia Wakenya tabasamu na huku ikiwa ni ajali kazini kwa Eliud Kipchoge. Ahmed Bahaj, KT.